Yes, watu wangu, ni boy wako Young Vito maze. Tunaendelea na simulizi la Harmonize maze. Leo ametua Bongo na akaachia story, yani akafungua moyo wake na akaongea mazito ambayo yale yaliyomkuta akiwa Wasafi na kwa nini alitoka Wasafi. So kwa part 1 tumeona vitu zenye zilifanyika kule, venye alisaidia na kufikia mahali ambao kulianza kunuka mazee. Vita ulianzia wapi mazee? Kwa part 1 umesikia hayo yote. Sasa part 2 ya hii simulizi na kuletea the story yenye ilitokea sasa na nini inayoleta ugomvi kati yake na Diamond, kati ya Konde Music na Wasafi, kati ya mafans wa Wasafi na mafans wa Konde Gang man. Sikiza huyu msee, hii ni part 2. Kwa hiyo watch part 1, angalia kwanza mazee. Tuendelee.
Unajua kiasi gani nimefight kutafuta peace, lakini hukuitaka. Usitake leo nikupe fadhila ambazo wewe ulizikataa mwanzo, sio? Umeelewa? Nikamfuata boss Kusaga nikamwambia, boss, kuna hivi na hivi vinaendelea bwana kati yangu mimi na brother wangu bwana, hivi vitu mimi havinipendezi, tunafanyaje? Akanambia, akaniletea contract
Kati yake na brother yake, anamaanisha kati yake na Diamond. Sasa ameenda kwa mtu mwingine, anamwambia vita imetoka pale mazee, tunaweza saidiana aje? Sikiza
yako, nikamletea contract. Ah, akaniambia hii contract mbona na vitu vingi tofauti tofauti, then nikikutafutia mwanasheria mbona huwezi hata kulipa hizo hela? Nikamwambia sikiza, mimi sitaki unitafutie mwanasheria, aidha mawili, kama unaweza kuongea na bro tukayamaliza ili iweze kuwa cool, nitashukuru sana. Aidha nitafute njia ya kulipa pesa, si umeelewa? Nachotaka mimi ni peace, nilipe pesa ili najua nikishalipa kila kitu kitakuwa ni fresh. Akaniambia basi mimi nitakurudia. Hakunirudia, hakunirudia.
huyu jamaa chenye anazungumzia ni kwamba alikuwa anataka aterminate contract yake na Wasafi Records mazee. Eh? Na hawa sasa wase wenye alikuwa anaenda kwao ndo wale wase maybe ndo voice ya Wasafi mazee. So ili kuterminate contract alifaa alipe amount of money, pesa fulani mazee. So jamaa akaenda kwa huyu msee mazee. Sorry for my Kiswahili kidogo man. So kwenda kwa huyu msee, jamaa akamwambia okay, nimekusikiza lakini nitarudi tuongee. Jamaa alivyoenda hakurudi. Eh? Na yeye ndio inafaa aongee na wale wase wa Wasafi, ndio huyu msee Harmonize aweze kuterminate ile contract yake visimple mazee. So kukawa kuna issue, anataka contract yake iwe terminated, hataki story na Wasafi tena, lakini jamaa wanamzungusha, hawataki kuterminate the contract. Kuliendaje msee? Sikiza.
Nikasema hapa nimekosa msaada. Nikasema nikamfuata mama yake Nasibu, mama Dangote, nikamwambia mama,
Huyo ni mamake Diamondplatinumz, Dangote mwenyewe. Sikiza.
kuna vitu vinaendelea 1 2 3 4 5 6 7, mimi sipendi kinavyo. Afu ni bro, unajua sisi ni kama washikaji, tumetoka mbali sana mpaka hapa tulipo, tushasaidiana vitu vingi, tushafikia mpaka stage ya kuvaliana nguo, yani ni washikaji. Umeona? Mimi ninachofanya, chochote ambacho nakifanya, najaribu kumfanya awe proud tu, najaribu kumfanya yeye awe ni icon wa muziki Tanzania. Umeona bwana? Yaani mimi nikiwa pale mtu anaona kabisa kwamba mimi ndo nilifanya Harmonize akawa pale. Umeona bwana? Si, yani mimi naamini kila mtu ana nafasi yake kwenye muziki. Umeona? Na eti sio kwa sababu mimi nimesainiwa niache leo kukimbilia ndoto zangu. Kwa mfano, labda nikuulize swali dogo. Hamna msanii yoyote ambaye amewahi kuperform MTV EMA kutoka Africa, right? Rayvanny ndo msanii wa kwanza, si ndio? Ina maana Maluma alivyomcheki Rayvanny akamwambia nimependa ngoma yako, nataka tuje perform MTV. Kwa kuwa Diamond hajawahi kuperform MTV, Rayvanny alitakiwa akatae. Ina make sense? Ndio hicho kwa mimi nakifanya. Ina maana nilikuwa nakimbilia ndoto zangu. Si umeelewa? Kwa kukimbia ndoto zangu nikaanza kuonekana mimi mbaya, naonekana kama nataka kuovertake. Na ukichunguza kwa makini, wasanii wote ambao wamegombana na Diamond walikuwa wanagombana na Diamond pale tu ambapo wanaanza kushine.
Umesikia hiyo? Wasanii wote ambao wamegombana na Diamond. Yaani huyu msee ni kama anawaonea wivu akijaribu kushine kumliko yani. Na huyu msee atakutajia hao wasanii, lakini anasema alimwambia, aliongea na mama Dangote ili ajaribu kuongea na Diamond wa terminate contract yake. Juu hataki noma na Diamond, alikuwa anataka peace. Na alikuwa anaona akitoka outside Wasafi watu watamuona, watamsifu Diamond cause huyu ni mtoto wake ametoka kwake na ana shine outside. Eh? Ni baraka, yani ni sense mazee. Kitu yenye msee alikuwa anajaribu kufanya ni kitu inaonekana. Sikiza wasanii wenye wamejaribu kushine Diamond wakaanza ugomvi na Diamond. Sikiza man.
Wakiwa wako chini Wanakuwa ni marafiki. Mfano mdogo Shetta alipokuwa yuko chini alikuwa ni rafiki, Diamond anamsaidia hivi na hivi. Alipoanza kushine tu ku stand out, wale watu wake pembeni wanakuja wanambia, umeona anakupita huyo. Ommy Dimpoz is the same. Na mimi bro, nimekwambia nitazungumza kwa sababu sitaki nionekane mbaya kwenye jamii. Nachokataa ni kutengenezewa mazingira
Sema Buda.
kuonekana mimi ni mbaya kwenye jamii wakati mimi sio mtu mbaya. Ommy Dimpoz the same. Kuna kipindi Ommy Dimpoz na Diamond alikuwa hivi, ndio ugomvi wao ulianzia hapo. Si umeelewa? Na wasanii wengine kibao. Na kingine cha kuongezea, msanii yote ambaye ashawahi kushine akahit Tanzania, lazima awe amegombana na Diamond. Kuanzia kina Belle 9 wote wamegombana na Diamond, vita kabisa. Bainana katoka kwa moto ni vita. Umeona? Si ukija sio kina nana kina Benpo wote, akina Alikiba wote, ukihiti tu yani ukifika kwenye pitch fa lazima uwe ugomvi. Si umeelewa? Naomba niendelee na topic yangu, sijafika huko bado. Kwa
Nasikia wasee, ukijaribu kushine Diamond analeta shida mazee. Yaani ana wivu, anataka yeye pekee ndiye asepe. Ndio maana siku hizi unaona bora tu msanii fulani anafanya vizuri analinganishwa na Diamond. Yaani Diamond ndio kipimo cha wasanii Bongo mazee. Hiyo ndio ukweli yenye iko. Kama umemzidi Diamond, we ni mkali. Kama hujamzidi Diamond, we ni ovyo mazee. Na ni hivyo. Na mzee huyu jamaa anafaa yani ya promote my young tax venye anafanya, lakini si eti awapaishe hata wamzidi mazee. Ndo hiyo ndo poa mazee, watu wamsifie, lakini si eti anawaandamine. Hiyo haikai poa man. Kama zenye vitu zenye huyu msanii anasema ni ukweli, then hapo Diamond namtoa max man. Sikiza.
hiyo kilichotokea mimi nikawa najaribu kutafuta peace, namtafuta mama Dangote namuelezea. Kumbe wakati mimi namuelezea mwenzako ananichola. Yeye mwenzako ni muone shaka kwamba unataka kumpita mwanangu wewe. Sio umeelewa? Yaani mentality ishakuwa hivyo kwenye record label nzima mpaka kwenye
Yaani hata mamake Diamond hataki Diamond apitwe. Yaani ukimuonyesha kitu anasema wewe unataka kumpita mwanangu, tutadeal na wewe. Mambo gani?
familia, yani kwamba huyu lengo lake ni kumpita mtu. Sio umeelewa? Kwa mimi nikawa na fight sana huku na huku na huku na huku na huku. Sasa tukienda kwenye show unakuta ni hamna peace, umeona bana? Yaani mtu, yani unajua zile ni kama unatengwa, kuna hivi na hivi. Mimi nikawa namfuata bro, naambia sikiza bro, hii ni nini? Kwa rezo gani? Kama kuna kitu nimekosea mzee, tukae chini tuzungumze.
Anaongea na Diamond hivyo. Anamuita bro, kama kuna issue kama tutafute suluhu mazee. Damn, sikiza.
Umeona bana? Inaenda inarudi, inaenda inarudi, mara hivi mara hivi, kila siku nazaliwa maneno mapya. Unajua bro, mimi ni mtoto wa kimaskini na ninachojaribu kufanya ni kukimbia tu ndoto zangu. Unaponiambia eti nimeenda nimefanya collabo na mtu msanii Nigeria, eti unanikata dola 5,000, dola 5,000 ukichange hiyo ni milioni 12. Mama yangu mimi anaishi kijijini bro. Mpaka hapa nazungumza na yeye, nimemjengea nyumba nashukuru Mungu, nimemnunulia gari ya kutembea nashukuru Mungu, lakini ana deserve more than that. Si umeelewa?
Kwa wale watu wanasahau wazazi man. Anasema yeye ni kwa maskini, lakini sasa akipiga collab na watu wakubwa wakubwa sio lazima ukatwe 60%, utambakisha kidogo yenye haita yani toshelea mahitaji yake man. Ako na familia, kuna wazazi, yani mamake, yani mambo gani Diamond? Sikiza Harmonize man.
Jina langu. Kwa mimi ninachojaribu kufanya ni kupambana tu. Umeona bwana? Kukimbilia ndoto zangu kwa sababu naamini nikipata mimi kuna familia nyingine nyingi zitapata nyuma. Ikaenda Burna Boy, Kainama imetoka ya moto sana. Sikiliza, msanii yote wa West Africa anaofanya ngoma na wewe anatengeneza tag, yani kwamba akija huku kuna mtu wake yupo. Burna Boy anakuja Uganda, anipigia simu, ananiambia bwana njoo Uganda mwanangu tu perform. Mimi nipo kwenye record label, of course nika check management. Nika bana Burna Boy anakuja, matufana ngoma ni kubwa, anakuja Uganda, kaniomba naye nikamsupport ku show love. Na kumbuka kwamba tuna nyimbo zingine tumefanya na Burna Boy ziko ndani. Kwa hiyo maana tusipoenda anaweza kaona kama kumbe hamna umuhimu wote. Alafu nyimbo zingine zisitoke. Bro, hizo nyimbo mpaka leo hazijatoka unajua. Ikabidi akaniambia ukitaka kwenda Rwanda, ukitaka kwenda, ilikuwa ni Uganda Rwanda. Rwanda. Ukitaka kwenda Rwanda natakiwa utupe dola 10,000. Nikamwambia dola 10,000 vipi? Mimi naenda kuperform na huyu mtu tumefanya naye collab. Alafu naenda kufanya naye nyimbo yake, tutatutengenezea mazingira mazuri. Umeona? Ndio tushasema hivyo. Mimi nikasema poa na no. Mimi nilichofanya nikasema
Yani hakuna kubargain. Venye record label imesema imesema. Kama unalipa hizo pesa unalipa, kama usipolipa it's up to you, either uende ama ukatae kwenda mazee. Na mtu amekualika tu, umefanya collab na yeye vizuri, amekualika buda, anakuja kuperform huku sehemu za kwenu, si ukuje tupapige show pamoja. What do you expect man? Si unafurahia jamaa ameniita, mambo gani? Sikiza.
sitaenda kuperform. Mimi nikapanda zangu ndege.
Nikaenda kama ushakuona kuna clip moja nimeenda nimemtembelea Burna Boy Rwanda, nimemsurprise nikamvalisha crown nini ile, yani ile kumtengeneza mazingira na bwana, sikiza mwanangu, mimi nitamani kufanya lakini niko under record label bro, kwa hiyo next time tutafanya. Umeona? Sasa yeye
So jamaa aliitwa kuperform, hakuperform. Juu angeperform pesa ingekatwa. Mambo gani?
alinielewa. Kumbe alishindwa kuongea na mama yake ambaye ni meneja pamoja na timu yake. Kwa hiyo wamepanga playlist, nyimbo ya mwisho wameweka Kainama. Burna Boy yuko stejini, imepigwa Kainama. Anageuka Harmonize anatokea saa ngapi? Imefika kipande changu, sijatokea. Kwa timu yake nzima, mama yake wote wakawa disappointed, wakasema hii imekuwaje? Umeona? Basi akarudi, nikabidi nimfuate na mwanangu, niko record label mwanangu. Sorry, umeona bana. Next time will happen. Akaambia no worry. Nikarudi. Kwa hiyo sasa siku hadi siku nikaanza kuona kwamba hii kitu, yani kama wewe unapigana na mtu ambaye ana funguo ya chumba ambacho umeweka risasi. Si kama umeelewa?
Hiyo ni bar, that's a bar buda. Eti unapigana na mtu mwenye yeye, huyu mtu mwenye unapigana naye ndiye ako na funguo ya chumba mahali risasi zako zipo. So uko na bastola lakini halina risasi buda, na mnataka kupigana na mtu, mko vita. Na jamaa mwenyewe mwenye mnapigana naye ndio yani ako na keys za ile nyumba yenye imebeba zana zako za vita, imebeba risasi. Unapigana na bunduki butu, bunduki yenye haiwezi fanya chochote man. Damn, sikiza. Loving this man, sikiza mse.
Nikawa najiuliza kila siku nifanyeje? Umeona? Sikuchoka mzee wangu. Sikuchoka. Nikawa naomba ushauri kwa tofauti tofauti, situation yangu ni ngumu sana, kuna hichi na hichi, kuna hichi, kuna hichi na hichi, nifanyeje? Siku moja
Yaani msee anasema Diamond alikuwa kila kitu, yani record label ilikuwa kila kitu. Hana freedom. Hana freedom. Hapati chapa ya kutosha yani, chapa inakatwa yote. So ndio maana anatafuta freedom. Hizi ndio vitu zenye alikuwa na face akiwa Wasafi. So anatafuta njia ya kutoka huko atengeneze what? Konde Gang. Fuatilizia hii kitu man.
nikampigia simu, kuna jamaa anaitwa Mustafa alikuwa pale Wasafi TV. Nikamuuliza bana, nataka nionane na bro bana, yuko wapi? Akaniambia yuko Masaki, kuna bar inaitwa The Grill, wewe nenda pale. Nikabuka mpaka pale, nilikuwa na manager wangu Mchopa na Beauty. Ushaelewa? Tulipofika pale, sio ilikuwaje, ni Mungu tu. Huyu simu yake kwenda rekodi. Sio umeelewa? Nikamwambia bro, sasa tutakuwa tunaenda hivi mpaka lini? Kumbuka kwamba unatengeneza pesa kupitia mimi. Kumbuka mimi chochote ninachofanya ni kufanya wewe proud. Mimi niko chini ya WCB, hata nifanyeje? Sifa
Harmonize anaongea na Diamond one on one buda, anamuita bro, anamwambia matatizo zake. Diamond amekaa anamsikiza. Alifanyaje man? Sikiza.
narudi kwako tu. Kumbuka kipindi hicho mimi siku ambayo nasema na move kutoka WCB nilikuwa na nyimbo 59.
Okay.
Katika hizo nyimbo 59, nyimbo ambazo zimefanywa production na Wasafi ni nyimbo 9 tu. 9. Ayola, Bado, Matatizo, Niambie, si zilizofuata the rest zote natoa pesa kwa sababu gani? Mkataba wangu ulikuwa unaruhusu kutoa nyimbo 2 tu kwa mwaka.
Nyimbo mbili kwa mwaka mkataba, na ni 10 years contract buda. Wow, na ime specify 2 songs a year buda. Dunia ya saa hii unatoa nyimbo mbili kwa mwaka hauta buda, utakuwa down forever. Cause hapa saa hii Kenya naona wasanii wanatoa hits monthly, after every month, after every 3 weeks jamaa wanaangusha tracks mazi. Ndio wa keep it. Yani ndio wawe man, huyu jamaa alikuwa ananyanyaswa mazi. Contract ina specify 2 songs a year. Hiyo ni maangamizi. Sikiza man.
Sio, umeelewa? Sasa muziki unabadilika.
Aha.
Muziki sasa hivi unataka kila siku mtu utie mawe ili uweze kuwepo. Sio, umeelewa? Kwa mimi nikasema nafanya, kwa nikawa najiongeza. Kwa ina maana ukitaka kutoa nyimbo 6 7 kwa mwaka, hiyo ni gharama yako mwenyewe. Kwa mpaka siku nasema mimi natoka, nilikuwa na nyimbo 59, nyimbo 9 zilitengenezwa na record label yangu ya zamani. Nimeamua
Under Wasafi jamaa alitoa nyimbo 9 only na alikuwa na 59 songs. So the other 50 alirecord outside Wasafi na alitumia pesa zake, na hizo pesa zenye alikuwa anatumia ni zile 40% yenye alikuwa anapata. Damn.
kuzungumza ili si kwa ubaya wala si kwa kumchafua mtu, kwa sababu mimi nachafuliwa kila siku. Kuna watu wanalipwa kabisa Yaani ukiamka asubuhi kazi yao ni kutengeneza content za kunichafua mimi. Which is unapotengeneza uongo kila siku na kama sikioni mwa watu unakuwa ni ukweli. Na naamini hata mashabiki wa WCB hawakuwa wajua ya mambo ambayo anazungumza.
True.
Na walikuwa wanaona mimi kama ni msaliti, yani ni snitch, amesaidiwa dogo ameenda.
True.
Yaani amesaidiwa, amefanikiwa, ameondoka. Unajua hata mtu sio shabiki wa WCB, lakini mtu akiona tu kwamba wewe umesaidiwa na mtu alafu umeondoka anakuona una fadhila, anakuchukia.
True.
Yaani automatically anakuchukia.
True.
Kwa mimi naamini Mwenyezi Mungu alikuwa ananipa nguvu na mashabiki walikuwa wananisupport kila siku. Natoa nyimbo, wananiunga mkono even though that, lakini imefika wakati sasa hivi nimeona niseme, kwa sababu naamini itafika wakati sitakuwa na wakati wa kusema haya yote. Na kupitia ile post ya juzi imenidhihirishia kwamba kumbe hivi vitu ambavyo vinafanyika na watu wengine vya kuniataki mimi vinatengenezwa na huyu. Sio, umeelewa? Tulipofika pale The Grill Masaki,
Yaani kutokana na post ya Diamond yenye alipost, jamaa ameona tu hizi vitu zote zenye watu huwa wanafanya kumchafulia jina kina sijui Baba Levo sijui whatever kufanya nini nini. Hawa jamaa huwa wanatumwa na Diamond kumchafulia jina. Damn, anaweza chukulia hivyo mazee juu sio poa. Sikiza.
nikamwambia bro, we are fighting for what? Mimi kinachofanya niimbe, nizikiri, nipande juu, nishuke chini. Unachukua 60%, nachukua 40%. Kitu gani ambacho kinakufanya unakuwa unhappy? Unasikiza maneno ya watu kitu gani? Mimi niko hapa kufuata ndoto zangu, mimi siwezi kurudi nyuma. Yaani siwezi eti mtu ananiambia bwana usiendelee kutoa nyimbo, haiwezekani. Sio, umeelewa? Akanijibuje? Huyu alikuwa na simu yake na record na audio anayo. Alinijibu hivi, mimi nikimpa mtu heshima yangu, asiponirudishia naichukua kinguvu. Wewe unataka kushindana
Mimi nikimpa mtu heshima yangu asipoirudisha naichukua kwa nguvu. That's a threat man. Huyo ni Diamond buda na threaten ba mdogo mazee. Na amekuja kumuongelesha vizuri man. Ni kama kuna mashindano hapa man. Na kuna wivu hapa man. Damn, sikiza.
mimi? Uniwezi kiserikali, uniwezi kihela, uniwezi kiuchawi. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono tushindane.
Diamond huyo ati uniwezi kiserikali, ako na watu kwa gava. Uniwezi kwa do and mostly uniwezi kwa uchawi. Damn. Bongo music man, bongo music man. Kumbe uchawi upo. Kumbe uchawi upo. Jamaa ana threaten mwenzake uniwezi kwa uchawi, uniwezi kwa uchawi. Huwa nasikia tu mara mazee wakisema kuna mziki, kuna uchawi nini. Umesikia mzee aliambiwa na Diamond uniwezi kiserikali. Yaani ukitaka kwenda kotini huko ndo mimi sasa. Uniwezi kifedha. Hiyo ni true fact mazee. Diamond akona pesa kuliko hao wasanii wa bongo karibu kaa wote yani. Lakini uniwezi kiuchawi, hiyo ni makosa man. Kienda huko sasa yeye ndio waganga na wamiliki yani. Mambo gani haya mazee? Eti nishike mkono sasa tushindane. What?
Nipe mkono muulize kama nadanganya. Mama yangu nimzike kesho. Wallahi bila taufiki. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono.
Jamaa anasema kuna facts, alikuwa na record hii story mazee. Mpaka anasema huyo bazenga mwenye yuko hapo sijui ni bodyguard wake sijui ni nani, ako na hizo audio mazee.
Nipe mkono. Nikabaki nimedua, akaingia kwenye gari, vuvu akaondoka. Nikasema sasa tumefikia hatua hii kweli? Kama tumefikia hatua hii ina maana mtu kesho anaweza kukuwekea sumu ukafa. Bro, siku give up.
Damn.
Next day nikaenda ofisini kwake pale. Unajua kiasi gani nimefight kutafuta peace, lakini
Buda. Hiyo ndio part 2 tunaikatia hapo mazee. Part 2 tunaikatia hapo mazee. Damn, kuna uchawi bongo. Kuna uchawi kwa muziki. Mazee wanasikia tu akisema sijui wanamuziki Illuminati, wanamuziki what what wanafanya 1 2 3 ndio unayasikia wanayasema wao wenyewe. Part 3 inakam, lakini part 3 sasa inakam tofauti. Part 3 sasa huyu msee anamzungumzia huu Rayvanny sasa. Analeta story ya Rayvanny. Hii nimekatia hapo mazee. Juu amesema story zote zenye zimefanya toke Wasafi, eh? Zenye zinaleta vita kati ya Konde Music na Wasafi. Yaani anajaribu kuclear air ili kusiwe na chuki, watu wafanye mziki waendelee mbele mazee. Ni boy wako Young Vito, Juma DePinbwoy ndio jina. Ingia usubscribe buda. Part 3 inakaa man. Poa, subscribe na utulie hapo hapo mazee. Hapa kuna mambo.